A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma warzuqna fahama. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Fataratu alwahyi, fataratu alwahyi, kukatika kwa wahi. Fataratu alwahyi, kukatika kwa wahi. Wa fatara alwahyu, ulikatika ufunuo, muddatan, muda fulani, lam yattafiqi alaiha almuarrikhuna, hawajawafikiana kwa muda huo watu wa tarehe, kila mtu ana kauli yake, lakini kauli yenye nguvu ya baadhi ya mitazamo ya watu wa tarehe ilikuwa ni muda wa siku 40. Wa arjahu aqwalihim fiha 40 yauma, na kauli yenye nguvu ndani yake ulikatika wahi kwa muda wa siku 40. Liyashtadda shauqu rasuli lilwahyi, ili izidi shauku ule kutamani kwa mtume kwa ule ufunuo. Waqad kana, na hakika ilikuwa, fa inna alhala ishtadda bihi alayhi salatu wassalam, hakika hali ilizidi kwa bwana mtume, hatta sara kullama ata dhirwata jabali bada lahu an yarmiya nafsahu minha, paka ikawa kila anapokwenda katika kilele cha jabali inamdhihirikia yeye kuitupa nafsi yake kutoka juu ya ule mlima. Sawa. Hadhara, kwa kuchelea, min qat'iyati llahi lahu, kumkata Mwenyezi Mungu kwake kule wahai, baada an arahu bi ni'matahu al-kubra, baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amemuonesha ile neema yake kubwa. Wahia, na neema hiyo, ikhtiyaruhu, ni kule kuchaguliwa kwake Bwana Muhammad, li an yakuna wasitatu bainahu wa baina khalqihi, awe ni mpita kati baina ya Mwenyezi Mungu na viumbe wake. Sawa bwana. Fayatabaddalahu almalak qaila, na akamdhihirikia yeye malaika akasema, anta rasulullah haqqan, wewe bwana ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli. Fayatma'innu khatiruhu, akamtuliza moyo wake. Sawa bwana. Wayarja'u amma azama alayhi, na yote yakarejea alikuwa ameazimia. Hatta arada Allahu an yadhhara liwujudi nuri ddin faada ilayhi alwahyi. Hatta arada Allah, paka kataka Mwenyezi Mungu an yadhhara, kudhihirisha lilwujudi, katika ulimwengu, nuru dini, nuru ya hii dini. Faada ilayhi alwahyi, wahyi ukamrejea. Haya maneno ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ishtadda bihi Ile hali fa inna alhala ishtadda bihi, kwamba ile hali ilimzidia shauku, hata swara, mpaka akawa kullama ata dhirwata jabali, kila anapokwenda katika kilima cha kilele cha mlima, bada lahu an yarmia nafsahu minha, inamdhihirikia kujitupa toka juu ya mlima mpaka chini ili ajiue. Hii hadithi ilikuja kueleza kama maneno haya ni hadithi ina udhaifu. Sawa sawa, ina udhaifu. Hadharan min qati'ati llahi lahu, kwa kuchelea kukatika yale mawasiliano kwake yeye na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada an arahu ni'matahu al-kubra, baada ya kumuonesha neema zake zile kubwa. Neema ipi? Wa hiya ikhtiyaruhu, na ni kule kuchaguliwa kwake, li an yakuna wasitatu bainahu wa baina khalqihi, kuwa ni mpita kati baina yake na baina ya viumbe wa Mwenyezi Mungu. Fayatabadda lahu almalak qaila, akamdhihirikia kwake yeye malaika akimwambia, anta rasulullah haqa, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli. Fayatmainnu khatiruhu, ukatulizana moyo wake. Sawa sawa, Moyo wake ukawa umetulizana kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hii hadithi inayosema maneno kama hayo ina udhaifu. Audatul wahi, kurejea kwa wahi kwa mara ya pili. Fabainama huwa yamshi, zama ambazo yeye anatembea. Mimi nitafute miwani kwa kweli, saizi nakuwa nasumbuka sana, sioni vizuri. Nikisha hivi ndio unaona kama herufi zinapandana kwa kweli. Na tatizo kisha nunua miwani tayari ndio umeshajitia pia upofu. Sasa mwe mnanikumbusha wakati mwingine, wakati unaona herufi zinaenda mbele zinarudi nyuma, mara zisomeki za mbele, unaona unasoma. Fabainama huwa yamshi, zama ambazo yeye akiwa anatembea, idh ghafla samia sauta min samai, alisikia sauti kutoka juu. Farafa ilaihi basarahu, akanyanyua yeye macho yake kule juu. Fa idha almalaku alladhi jaahu, kidogo ghafla akamwona malaika yule ambaye alimwijia, bihirai, katika jabalu Hira, jalisu baina samai wal ardh, amekaa ni mwenye kukaa baina ya mbingu na ardhi. Waruiba minhu, sawa, akapata hofu kutokana naye. Litadhakuri ma faalahu, kwa kukumbuka aliyoyafanya, fi marati alula, mara ya kwanza. Farajaa, akarejea nyumbani. Waqala, akasema, dathiruni dathiruni, nifunikeni nifunikeni. Fa anzala Allahu taala alayhi ya ayuha almudaththiru qum faandhir, sawa. Hadhir nnasa, waonye watu, min adhabi llahi, na adhabu ya Mwenyezi Mungu, in lam yarja'u, ikiwa hawakurudi au hawakutoka, an ghayyihimu, katika upotovu wao, wama kana yaabudu abauhum, na yale waliokuwa wakiabudu baba zao. Wa rabbaka fakabir, khussahu bitadhimi, umuhusishe tu yeye katika kumtukuza, wala tushriku maahu, wala usimshirikishe pamoja naye, fi dhalika, katika jambo hilo la kumtukuza, ghairahu, mwingineo asikuwa yeye. Hizo aya mimi sinajua sizitafsiri, tushamaliza mpango wa tafsiri ya Qur'an. Wa thiyabaka fatahhir litakuna mustaidda, ili uwe ni mwenye kujitayarisha lilwuqufi, kwa ajili ya kusimama baina ya Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Idh, kwa vile la yaliqu, haifanani au haifai, bilmu'min, kwa muislamu, an yakuna mustaqadhara, awe ni mwenye kuonwa uchafu, najasan, wa najis, ima thaubu ya nguo ya mwili. Warujza fahjur, aihjur asbabi rajzi, yani ziepuke sababu za uchafu, yani yale masanamu. Lakini hizi aya zote maana yake ukitafsiri ni kwamba Mtume swalla sallama anaambia wasimamie watu katika kuwatakasa. Warujuza fahjur, na ukemee watu washirikina wayahame hayo kuyaabudu masanamu na mizimu na mapango, wamwelekee Allah, ndo maana yake. Wathiyabaka fatahir, na moyo wako usafishe, kwa maana wale ambao unaambatana nao watu wako, hakikisha umeweka katika usafi, hali ya kwamba waweze kuwa na tauhidi katika nyoyo zao. Wa rabbaka fakabir, Mola wako awe mtukuze, awe ndio mkubwa kuliko kitu chochote. Hata kama zitakuja hela hapo na muda wa swala umefika, funga duka lako, nenda kasali, kwa sababu Mola wako ni mkubwa kuliko biashara. Kwa hiyo zina maana hizo tafsiri zake. Wala tamnun tastakthir wa huwa aladhab, wa huwa aladhab. Hapa inaendelea ihjir asbab ar-rajz rijz, wa huwa aladhabu, nao ni adhabu. Bi an tutia Allahi, wa kumtii Mwenyezi Mungu, wa tanfudh amrahu, na kutekeleza amri zake. Wala tamnun tastakthir, maana yake wala tahabu ahada hibata wa anta tatma an tasta'idha min almawhubi akthara mimma wahabta fahadha laysa min sha'ni alkirama. La tahibu wala tahibu ahadan hibata, usimpe mtu yoyote kitu cha kutoa hiba bure, kumpa mtu kitu bure. Wa anta tatma, hali ya kuwa wewe uko na tamani, an tastaidha min almawhubi, upate badala kutoka na kile kilichotolewa ulichompa, akthara mimma wahabta, zaidi ya kile wewe ulichokitoa. Yani kuna mtu anakupa ili wewe umpe sana, sawa, ili wewe akupe sana. Yani kuna mtu anatoa iwe ni badala kile kinachotolewa, sawa, upewe zaidi kuliko vile ulivyotoa wewe. Fahadha laysa min sha'ni alkirama, na haya sio mambo katika ya utukufu ya watu bora. Na kweli kuna mtu huwa anatoa kuwasaidia watu, lakini ameweka target ili aweze kupewa zaidi yeye. Sasa bwana, walirabbika fasbir, na kwa Mola wako fanya subira. Ala ma sayalhakuka min adha qaumika hinama tad'uuhum ila Allah, juu ya yale utakutana nayo kutokana na shari za watu wako pale ambapo utapokuwa unawalingania kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Da'watu sirra, ulinganiaji wa siri. Faqama alayhi salatu wassalam bil amri, akasimama Bwana Mtume kutekeleza amri. Wadaa, na alilingania liibadati llahi, katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqwaman jufatan, walingania watu wenyewe wasusuavu, wakorofi. La dina lahum, hawana dini, illa an yasjudu li asnami la tanfa'u wala tadhurru, isipokuwa mpango wa dini yao na ibada zao ni kuabudia masanamu, kuyanyenyekea, yasiyonufaisha wala yasiyodhuru. Wala hujjata lahum, wala hawana hujja wao, illa annahum, isipokuwa wao muttabi'una lima kana yaabudu abauhum, isipokuwa wao ni wenye kufuata yale ambayo walikuwa wakiabudu baba zao. Walaisa indahum min makarimi alakhlaq, na hawana wao kutokana na tabia njema, illa ma kana murtabita bilizzati wal anafa, isipokuwa ile ambayo ilikuwa imefungamanika na utukufu na mori, jeuri, kujiona, kusikia, kujisikia. Wa huwa alladhi kathira ma kana sababa, na hiyo ndio jambo ambalo ilikuwa ni mara nyingi. Wa huwa alladhi, na hilo ndio jambo ambalo kathira mara nyingi, ma ambalo kana lilikuwa sababa, ni sababu, fil gharati wal hurubi, katika kushambuliana na vita, wa ihraqi dimai, na kujua kumwaga damu. Fajaahum Rasulullah sallama, akaja Mtume bima la yaarifunahu, kwa yale ambao wao hawayatambui. Fadhuqu lisalima, basi wale wenye akili salama, badaru ila tasdiqi, walichapkia haraka haraka kwenda katika kumwamini. Wa khal'il awthani, na kujivua yale waliokuwa wakiabudu katika miungu. Waman, na yule ambaye a'mathu riyasata, aliyopofolewa macho yake kwa uongozi. Adbar, alitoa aliipa mgongo haki, wastakbar, na kujikweza. Kaila tuslaba minhu azmatahu, ili asinyakuliwe kutoka kwake utukufu wake. Wakana awwala man sata alayhi nuri lislam, na alikuwa wa mwanzo kudhihirikiwa na nuru ya Uislamu Khadija binti Khuwailid. Sawa, ni Khadija binti Khuwailid zauju, mke wake.
Rudia wakana
Wakana awwala, na alikuwa wa mwanzo, man ambaye sata alaihi nuri lislam, kudhihirikiwa juu yake na nuru ya Uislamu, Khadija binti Khuwailid mkewe huyo. Sawa bwana. Wa Ali bin Abi Talib ibn ammihi, na Ali bin Abi Talib. Wakana muqiman indahu, na alikuwa Sayyidina Ali akiishi kwake bwana Mtume. Yutimuhu wa yasqihi, yeye Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ndo akimlisha Sayyidina Ali na kumnywesha, alikuwa kitoto kidogo. Wayaqumu biamrihi, na akisimamia jambo lake, mahitaji yake. Lianna Quraishan, kwa vile Makuraishi kanu walikuwa kad asabatuhum majaa, walikuwa wamepatwa na ukame, hali ikawa ngumu, njaa kubwa. Wakana Abu Talib muqillan, alikuwa Abu Talib ni mchache wa mali, kathira alauladi, lakini mwenye watoto wengi. Faqala alayhi salatu wassalam liammihi al-Abbas, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia ami yake Abbas bin Abdul Muttalib, inna akhaka Aba Talibi kathiru liyali, hakika ndugu yako Aba Talib ni mwenye familia, watoto wengi. Wannasu fima tara min ashidda, na watu wapo katika haya unayoyaona kutokana na tabu. Fantaliqu bina ilayhi, tutoke twende kwake. Linukhaffifa min iyalihi, tukampunguzie uzito wa familia yake. Taakhudhu wahida, umchukue mtoto mmoja pale kwake. Wa ana wahida, na mimi nimchukue mmoja. Fantalaqa, wakatoka wao wawili. Waaradna alaihi al-amri, wakamshaurisha yeye jambo hilo waliosema, akakubali. Akamwambia basi chukueni, lakini mniachie Aqili, mtoto wangu Aqili ndio mniachie. Fa akhadha al-Abbas Jaafar ibn Abi Talib, Abbas akamchukua Jaafar. Wa akhadha alayhi salatu wassalam Aliya, na mtume akamchukua Ali. Fakana, akawa huyu Saidna Ali fi kafalatihi, katika ulezi wake bwana mtume, ka ahadi auladihi, kama mmoja watoto zake. Ila anjaati nubuwa, mpaka walipofikiwa bwana mtume na utume. Wakad nahaza alihtilami, na alikuwa Saidna Ali amekaribia baleghe. Kad nahaza alihtilami, alikuwa amekaribia baleghe. Fakana tabia linabii, na alikuwa ni mwenye kumfuata Mtume fi kulli a'malihi, katika kila kazi anayoifanya. Walam yatadanas, hakupata uchafu Saidina Ali bidanasil jahiliya, kwa uchafu ule utokanao na watu majahili. Min ibadati al-awthani, miongoni mwa uchafu huo ni kuabudu misanamu, watibaa alhawa, na kufata hawa za nafsi, kunywa mapombe na mambo mengine ajabu ajabu. Wa ajaba aidha Zaid ibn Haritha, na alitikia wito pia Zaid ibn Haritha ibn Shurahil al-Kalbiyu maulahu, ambao ni mtumwa wake alayhi salatu wassalam. Alikuwa huyu Zaid bin Haritha ni mtu amelelewa pale na Mtume kama maula wake, mtumwa alioachwa huru. Wakana yuqalu lahu Zaid ibn Muhammad, na alikuwa ikisemekana kuambiwa kwamba Zaid ibn Muhammad, akiitwa hivyo Zaid ibn Muhammad, liannahu, kwa kuwa yeye lamma ishtarahu, pindi alipomnunua, a'taqahu wa tabannahu, alimwacha huru na akamfanya ni mtoto wa kupanga. Wakana almutabanna, na alikuwa mtoto wa kupangwa, mu'tabara kabni haqiqi, na alikuwa anazingatiwa kama ni mtoto wa hakika, yarithi wa yurathu, anarithi na anarithiwa. Wa ajabati aidha Ummu Ayman, na aliitikia Uislamu pia Ummu Ayman hadinatuhu, yule tulimuona kule nyuma, mlezi wake, allati ambaye zawajaha limaulahu, Mtume alimuozesha ule mtumwa wake Zaidi, kwa sababu Arabu walikuwa wazingatie umri. Unaona Mtume amezaliwa, amelelewa na Ummu Ayman, sasa ina maana huyu mama alikuwa ni mkubwa sana, sasa na huyu Ummu Ayman alikuwa ni nani? Aliachiwa ni na nani? Na mama yake na baba yake, sivyo? Sisoma sawa, anakuwa ni miliki yake, ambaye Zaid ibn Harithi alikuwa pia analelewa na Mtume. Kwa Mtume akamchukua Zaidi kumuozesha nani? Umu, ndo akamzaa Usama. Tutakuja kuona huko. Aha. Wa awwalu man ajabahu min ghairi ahli baitihi, na wa kwanza kumuitikia Mtume, yani kumkubali nje ya ahli baiti zake, Abu Bakari bin Abi Quhafa ibn Amri ibn Amr ibn Ka'b ibn Sa'di ibn Taymi, sawa, bin Murra Taymi al-Quraishi, kana sadiqa li Rasulillahi sallama qabla nubuwa, alikuwa ni rafiki wa Mtume huyu Abubakar kabla ya Mtume kupewa utume. Yaalamu matasafa bihi, anatambua yale alikuwa akisifika nayo bwana Mtume, min makarimil akhlaqi, ndio ana tabia bora. Mtume alikuwa ni mkubwa, amemzidi Sayyidina Abubakar kwa miaka miwili au mitatu. Walam yahdi alaihi kadhiba, hajapatapo kumzoea yeye na uongo. Mundhu stahaba, tokea waliposhikana urafiki. Fa awwalu ma akhbarahu birisalati llahi asra bitasdiqi. Fa awwalu, basi alikuwa ni wa kwanza, ma ambaye akhbarahu, alimuelezea birisalati llah, kunako risala ya Mwenyezi Mungu. Asra bitasdiqi, alifanyiza haraka Saidina Abubakar katika kumkubali Mtume. Waqala, na akasema, bi abi anta wa ummi ahlu sidiqi anta, yani baba yangu na mama yangu, hakika wewe ni katika watu wa kweli. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ilikuwa kama ni usemi, kama vile anajiapiza vile, bi abi anta wa ummi, sawa. Akatoa shahada Abubakar, wa annaka rasulullah, akatoa shahada. Wa kana radhiyallahu anhu sadra, na alikuwa Sayyidina Abubakar ni kiongozi tena muadhama, mwenye kutukuzwa, fi Quraishin, katika Makuraishi, Ala saati min almali, juu ya ukunjufu wa mali aliokuwa nazo. Wa karamil akhlaqi, na tabia zilizo tukuka. Wa kana min afi nnasi, na alikuwa ni mwenye kujihifadhi katika watu, kwa sababu yani na alikuwa ni mtu mwenye kujiheshimu, yani katika watu bora, yani katika watu wenye kujihifadhi kuliko watu jamii zingine, si msharati. Sakhia, alikuwa ni mkarimu. Yabdhulu lmali, sawa, yabdhilu lmali, akitoa mali. Yabdhilu lmali, akitoa mali kuwapa watu. Muhabbaba fi qaumihi, mwenye kupendeka kwa watu wake. Hasana almujalasa, alikuwa ni mzuri wa uambata, yani watu walikuwa wanapenda kuambatana naye, kukaa naye, kwa sababu ni mtu ukikaa naye unafaidika, unapata faida, ni mtu busara, mwenye hikma. Waqala fi haqqihi, nimeruka. Walidhalika kullihi kana min rasulillah, na hayo yote alikuwa kwa mtume bimanzilati waziri, ni kama vile daraja ya waziri kwa bwana mtume. Fakana yastashiruhu fi umurihi kulliha, alikuwa akimtaka ushauri katika mambo yake yote. Waqala fi haqqihi, na alisema bwana mtume kunako haki ya Sayyidina Abubakar. Kusifiana kupo kwa mtu akifanya vizuri, Kusifiana kupo kwenye Uislamu, kusifiana kupo, lakini sasa dunia imejaa mambo ya ajabu kabisa. Mtu anafanya vizuri, lakini unaweza kuona kama hafanyi vizuri, na ukasema kabisa mimi sijui kama anafanya jambo lolote zuri. Allahu akbar, tumefika mbali. Sawa bwana, mtu akifanya vizuri tupongezane kwamba huyu anafanya vizuri. Ma da'utu ahada, sikumlingania yoyote ila alislami, katika Uislamu, illa kanat lahu kabuwatun. Sawa, kabua ni kama vile kujikwaa farasi, labda atembea au ngamia, ajipige sehemu afu adondoke, asimame, yani ashindwe kwenda. Kwa maana hapa inakusudiwa kusita sita. Illa kanat lahu kabwa, alikuwa na mgomo fulani hivi. Ghaira Abi Bakar, isipokuwa Abu Bakar. Wa kanat da'watu ila alislam sirra, na ilikuwa ile dawa ya kulingania katika Uislamu ilikuwa ni kwa siri. Hadharan, kwa kuchukua tahadhari, min mufajaati alarabi, ule kuwafanyia surprise ya ghafla Waarabu, biamri shadidi, kwa jambo kubwa, kahadha, kama jambo kama hili. Fayasubu, itakuwa ni vigumu, istislamuhum, kukubali kwao jambo hilo. Fakana alayhi salatu wassalam, alikuwa Mtume rehma na amani zimwendee, la yad'u illa man yathiqu bihi, hamlinganii ila yule ambaye anaomwamini kabisa na uhakika naye. Wadaa Abu Bakri ila alislam, na Abu Bakar alilingania katika Uislam, man yathiqu bihi, wale ambao anawaamini, min rijali Quraishi, katika wanamume katika Makuraishi. Faajabahu jam'u, wakamuitikia kikundi. Minhum, miongoni mwa kikundi hicho, Uthman ibn Affan ibn Abi al-As ibn Umayya ibn Abd Shams ibn Abd Manafi al-Umawi al-Quraishi. Walamma alima ammuhu al-Hakam biislamihi, pindi alipojua ami yake Al-Hakam kwa kusilimu kwa Saidina Uthman, au thaqahu kitafa, alimfunga kamba kweli kweli, yani au thaqahu, alimfunga kamba kitafa kwa nguvu, yani kitafa ni maana ni kufungwa kweli kweli, kwa kukazwa kweli kweli, yani kufunga kamba kutatira. Waqala, na akawa anasema, targhabu an dini abaika ila dini mustahdath, unachukia na unahama kunako dini ya wazazi wako, unaenda katika dini iliyoanzishwa mpya. Wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, la ahullaka, La ahulluka, siwezi kukufungua, itakuwa hivyo. La ahulluka, wallahi la ahulluka, hapa Mwenyezi Mungu siwezi kukufungua hata tada ma anta alayhi, mpaka uachane na ulionayo hayo ya dini hiyo. Faqala Uthman, Uthman akasema wallahi la adahu, mimi siwezi kuacha dini hiyo, wala ufariqu, wala siwezi kutengana na bwana mtume wala kutengana na dini hiyo. Falamma raa alhakamu salabatahu, pindi alipoona ami yake alhakamu uimara na ugumu, fil haqi, katika haki, tarakahu, akaamua kumwacha. Wakati mwingine unabidi uwe si rahisi rahisi tu. Wakana kahula, na alikuwa ni kijana sawa, yunahizu, anakaribia 30 min umrihi, miaka 30 katika umri wake Sayyidina Uthman. Wa minhum Zubair ibn al-Awwam ibn Khuwailid ibn Asad ibn Abd al-Uzza ibn Qusay al-Qurashi, wa ummuhu, na mama yake Safiya binti Abd al-Muttalib, mama zake hao wadogo bwana mtume, kwa shangazi zake nakuwa shangazi zake. Wakana ammu Zubairi, na alikuwa ammi yake Zubair, yursilu dukhana alayhi, anamtumia moshi, yani kwa maana kwamba anafungwa ndani Zubair ibn Awam, alafu kuna washwa moshi. Sasa unajaa mle moshi, unajua moshi unavyotesa watu. Hamna madirisha wala ni umo umo, pumzi zinapata tabu. Mungu atuhifadhi, hata nyumba ikiungua kinachouaga watu kabla ya moto huwa ni moshi. Mola atuhifadhi na majumba yetu kwa baraka ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa muqayyadu, hali ya kuwa amefungwa, liarjia ila dini abaihi, ili apate kurejea tu katika dini, atoke katika dini ya Muhammad arejee katika dini ya baba zake. Faqawahu Allahu bithabati, Mwenyezi Mungu akampa uimara katika kuthibiti, kuvumilia moshi. Kuna watu wanashindwa kuvumilia njaa, moshi watu walivumilia sababu ya ibada. Wakana shaba, na alikuwa ni kijana, la yatajawazi sinna alihtilami, hajavuka ile miaka ya baligh. Tazama, alikuwa bado mtoto mdogo. Wa minhu Abdurrahman ibn Auf, miongoni mwao ni Abdurrahman ibn Auf ibn Abd Auf, ibn Auf ibn Abd Auf ibn al-Harith ibn Zuhrata ibn Kilab al-Qurashi al-Hashimi. Wa kana ismuhu fi al-jahiliya Abd Amri, fasamahu alayhi salatu wasalam Abdurrahman. Abd Amr kwa anaitwa hivyo, Mtume akambadilisha akamwita Abdurrahman, ambao mama yake ndio alikuwa mkunga, mnakumbuka? Anaitwa Shifa, sivyo? Wa minhum Sa'd ibn Abi Waqqas, Malik ibn Uhaibi ibn Abd Manaf ibn Zuhra ibn Kilab az-Zuhari Quraishi. Walamma alimat ummuhu, pindi alipotambua mama wa Sa'd ibn Abi Waqqas anaitwa nani? Hamnatu bintu Abi Sufyani ibn Umayyah biislamihi. Mama yake huyu Sa'd ibn Abi Waqqas alipojua kusilimu kwa Sa'd ibn Abi Waqqas, qalat lahu, mama akamwambia Sa'd, ya Sa'd, ya Sa'd, balaghani annaka qad saba'ata, imenifikia mimi kwamba wewe umeritadi, umeacha dini ya wazee wako. Sasa nakwambia hivi, fa wallahi, namuapa Allah, la yudhilluni saqafu min alharri walbard, haito inamfunikiza mimi sakafu kutokana na joto la hapa Maka wala baridi yake. Mimi nitakaa nje tu kuanzia asubuhi mpaka jioni, nipigwe na jua sawa, au nipigwe na baridi. Wa inna taama wa sharaba alayya haramu, chakula kula na kunywa kwangu mimi ni haramu, najizuia hata takfura bi Muhammadin, mpaka umkufuru Muhammad. Tazameni uzito wa dini sasa hapo. Mzazi akatoka akakaa nje hapo.
Sasa wewe kama mzazi wako si utamwonea huruma? Utaona tu ritadi zako urudi katika ukavaa basi mama basi tayari yameisha, si ndivyo? Si utabaki zako utabidi ukubali tu kwa hizi imani zetu hizi. Sawa bana. Wa baqiyat kadhalika thalathata ayyam, aliendelea katika hali hiyo kwa muda siku tatu. Fajaa Saadu ila Rasulillahi sallam, akaja Saadu kwa bwana Mtume, washaka ilaihi amra ummi, akamshtakia yeye jambo la mama yake. Fanazala fi dhalika ta'lima, ikateremka aya katika jambo hilo kwa ajili ya kufunza. Qaulullahi ta'ala fi surati Al-Ankabut, wa wasaina al-insana biwalidayhi husna wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'maluna. Kashuka aya hiyo na kana surati Luqman nadhani ipo. Sawa bana. Wasahu jalla dhikruhu biwalidayhi, kwanza Mwenyezi Mungu akamuhusia na kuhusia umma, ametukuka utaji wake Allah, akamuhusia kunako wazazi wake. Wa amarahu bil ihsani ilayhima, sawa bana, ana akatoa amri mzazi huyo afanyie wema mu'minaini kana, wakiwa Waislamu waumini au kafiraini au wakiwa ni makafiri, lazima wafanyie nini? Wema. Amma idha da'awahu liishraki falmasiyati mutahammita, sawa. Idha da'awahu liishraki, kama watamuita katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu, sawa, yani wakawa wale wazazi wanakulazimisha katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu, falmasiyati, basi kuwaasi wale wazazi, mutahammita, ni jambo la lazima, ni jambo la nini? Mutahatima. Sinakwambieni sioni mutahatima, kuwaasi wazazi ni jambo la lazima. Mutahatima, kama hapo herufi zilikuwa zimeshapangana hapo, zimepandana, yani si mutahatima, kuwaasi wazazi hapo ni lazima. Lianna kulla haqin, lianna, kwa vile kula haki, kila haki, wa in adhima, hata kama itakuwa ni kubwa kiasi gani, saqita huna, hapa inaporomoka. Kwa nini? Fala ta'ata limakhluqin fi ma'siyati alkhaliqi, hakuna ruksa ya kumtii kiumbe katika kumwasi nani? Muumba. Tu pamoja. Thumma qala, kisha akasema, ilayya marjiukum, yani man amana minkum wa man ashrak, yani atakayoamini miongoni mwenu na ataushirikisha. Faujazikum haqqa jazaikum, nitakulipeni haki ya malipo yenu. Wa fi khitami hadhihi alayati faidatan, na katika kutimisho la aya hii kuna faida mbili. Tanbihu ala anna aljazaa ila Allah, kwa kutoa uzinduzi ya kwamba malipo yote ni kwa Mwenyezi Mungu. Fala tuhadithu nafsaka, usiisemeze nafsi yako, bijafuatihima, kwa kuwatenga, liishrakihima, kwa ile shirki yao. Hapana, mzazi hata kama yuko kwenye shirki, wewe kikubwa tu usimtii kwenye ile shirki yake, sawa, lakini endelea kumfanyia nini? Wema, kwa sababu malipo uyatoe wewe, yanatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhimu wewe uwalinganie kwa hikma, kwa hikma ili wapate kukaa sawa.
Sheikh hapo msemaje? Hapo msemaje?
Wapi?
Kujifua.
Bijafwatihima liishrakihima, kwa kuwatenga kwa ile shirki yao. Walhaddu ala thabati fi ddin, sawa, na kuhimiza juu ya kuthibiti katika dini. Lialla yanala sharra aljazaa, ili asijakapata shari ya malipo, yani malipo mabaya fil akhirah, sasa kule akhira, kule siku ya mwisho. Wa minhum, miongoni mwao Talha bin Abdullah bin Uthman, ibn Amr ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Taymi ibn Murrah at-Taymi al-Qurashi. Waqad kana arafa min ar-ruhbani dhikra rasulillah wa sifatihi, alikuwa ametambua kutoka kwa watawa wa Kiyahudi dhikra rasuli, kutajwa sifa za mtume, kutajwa mtume wa sifatihi na sifa zake. Falamma daahu Abu Bakar wa samia min rasulillahi ma nafahu Allahu bihi. Falamma daahu, pia alipolinganiwa na kuitwa Abu Bakar na Abu Bakar, wasamia na kusikia min rasulillah, kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo ambayo aliyosikia, nafahu Allahu bihi, yani kumnufaisha kwayo Mwenyezi Mungu, yani atanufaika kwayo mambo hayo na Mwenyezi Mungu atamnufaisha kwayo. Waraa dina matina, na kuona dini yenyewe ipo madhubuti, baidan, ipo mbali dini yenyewe, amma alaihi, na yale waliokuwa nayo alarabi warabu, min almathalibu, kutokana na kasoro. Badara ila alislam, alichapukia haraka kwenda katika Uislamu. Wa mimman sabaku ila alislam Suhaibu Rumi, na baadhi waliochapukia kuingia katika Uislamu ni Suhaibu Rumi. Wa kana min almawali, na alikuwa ni katika watumwa walioachwa huru. Wa Ammar ibn Yasir al-Ansi. Wa qad qala radiyallahu anhu, alipata kusema bwana huyo nani huyo bwana Ammar ibn Yasir, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimuona mtume, wama maahu, na hana pamoja naye mtume, illa khamsatu abudi, isipokuwa watano katika wanamume, wa mraatani, na wake wawili, sawa, wa Abu Bakar na Abu Bakar. Wakadhalika hivyo hivyo aslama abuhu Yasirun wa ummuhu Sumayya. Alislimu baba yake ambao ni mzee Yasir na mama yake Sumayya. Wa minasabiqina alawwalina, na katika wa mwanzo katika kuingia katika Uislamu Abdullah ibn Mas'udi, ni Abdullah ibn Mas'udi kana yara alghanama, naye alikuwa yuko anachunga vijimbuzi na vikondoo, libaadhi mushriki Quraish, baadhi ya washiriki wa Maka, washirikina wale. Falamma raa alayati albahira, pindi alipoona aya za wazi kabisa kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, akalikutwa anachunga mtume yuko na Saidina Abubakar, kisa cha kirefu. Mtume akamwambia mtu kamulie maziwa, akasema hapana, siwezi. Maneno ni marefu, kwa hiyo tutakuja kusoma mbele kwenye tarehe huko. Almuhimu aliona aya za wazi za nguvu, zimemoreka, zimempiga taa. Wama yadu ilaihi alayhi salatu wasallam, na yale yanayolingania yeye min makarimi al-akhlaq, kutokana na tabia njema bwana mtume. Taraka ibadata al-awthani, aliacha ibada za upagani, kuabudia misanamu. Walazima Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, akalazimiana na mtume. Wakana radhiallahu anhu, na alikuwa radhiallahu anhu kathira dukhuli ala rasulillah, alikuwa ni mwingi wa kuingia Abdullah ibn Mas'ud kwa mtume. La yuhjabu, hazuiliwi mlangoni. Wayamshi amamahu, na alikuwa akitembea mbele ya bwana mtume Muhammad sallam. Wayasturuhu idha ightasala, na anamstiri, anamkinga pindi anapooga. Wayukhidhuhu idha nama, na anakuwa anamwamsha pindi mtume anapokuwa amelala, labda muda umefika au walikuwa na jambo la kwenda sehemu fulani, ikifika muda fulani naomba uniamshe. Basi Abdullah bin Mas'ud anaenda anamwamsha bwana mtume, bwana mkubwa, tayari ule muda. Lakini wayulbisuhu na alaihi idha qama, alikuwa kazi yake Saidina Abdullah bin Mas'ud ni kumvisha viatu vyake mtume. Mtume anaposimama kwenye mlangoni kutaka kutoka, anaenda anamvisha. Fa idha jalasa, mtume anapotaka kukaa, hata kuvua viatu, yeye avui, adkhalahuma fi dhari'ai, Fa idha jalasa, anapokaa Mtume, adkhalahuma, anavichukua vile viatu vya Mtume, fi dhiraihi, anaviweka kwenye makwapa hivi viatu vya Mtume anavishika hivi. Nini? Kwa anaviweka kwenye makwapa hivi. Tuko pamoja? Aha. Wa min as-sabiqina al-awwalina, na katika wale watangulia wa mwanzo mwanzo katika Uislamu, Abu Dharr al-Ghifari, wa kana min a'rabi al-badia, na alikuwa ni katika Waarabu wa vijijini. Fasiha hulwa hadith, fasiha na alikuwa ni fasaha mno, hulwa al-hadith, mwenye mazungumzo matamu. Walamma balaghahu mab'athu Rasulillah sallama, ilipomfikia ujumbe wa kutimilizwa Mtume sallama, qala li akhihi, alimwambia ndugu yake, irkab ila hadha alwadi, panda uende huko Maka katika wadi hii, fa'alamu li ilmun, yani ukatambue ukasome, yani kwa niaba yangu mimi, ilmun hadha rajul, kunako ya mtu huyu Muhammad, alladhi yazamu, ambaye anadai annahu nabiyyu yaatihi alkhabar, ni nabii zinamwijia habari minas samai, kutoka mbinguni. Wasma' min qawlihi, na usikie kutokana na maneno yake, kauli yake. Thumma tini, kisha uniletee mimi taarifa hizo. Basi akamtuma ndugu yake akaenda. Fantalaka al-akh, yule bwana akaenda, hata kadima Maka, paka akafika Maka. Sawa. Wasamia min qawli rasulillahi sallama, na akasikia kutokana na kauli za bwana Mtume Muhammad. Thumma raja ila Abi Dharr, kisha akarudi kwa Abi Dharr al-Ghifar, faqala raaituhu, bwana nimemuona huyo bwana Muhammad, yaamuru bimakarimi al-akhlaqi, anaamrisha watu tabia zilizo bora, wa yaqulu kalama ma huwa bishairi, na anasema maneno ambayo si mashairi kwa kweli. Faqala Abu Dharr akasema kumwambia ndugu yake, ma shafaitani mimma aradtu, hujanitosheleza mimma aradtu, kwa yale ninayokusudia, mimma aradtu, katika yale ninayokusudia, hujanitosheleza. Unaposikia taarifa za mtu sisemee pembeni, tuma mtu aende afuatilie kwa uhakika. Fatazawada, akatayarisha chakula cha njiani, wahamala, na akabeba kirbata lahu fiha mau. Kirba ni kifaa fulani cha ngozi ambao walikuwa wanabebea maji. Niliwahi kuonesheni sijui nini sijui nini. Sawa. Hatta kadima Makka, mpaka akafika Makka. Fa ata almasjid, akaenda msikitini. Faltamasa nabii sallallahu alaihi wasallam, akimtafuta Mtume, wala yaarifuhu, lakini alikuwa hamjui. Wakariha an yasala anhu lima yaarifuhu min karahati Quraish likulli man yukhatibu rasulillah. Wakariha, aliona vibaya, an yasala anhu, kumuulizia Mtume sallallahu alaihi wasallama, lima yaarifuhu, kwa yale anayoyatambua, min karahati Quraish, kutokana na chuki ya Makuraishi, likulli man yukhatibu, kwa kila anayomsemeza rasulillah, Mtume. Hata idha adrakahu llailu raahu Aliyu, mpaka alipofikiwa na usiku alimuona Ali. Ali alimuona yule mgeni Abi Dharr. Faarafa, akatambua Saidina Ali annahu, ya kwamba yeye gharibu, ni mgeni. Faadhafahu indahu, akampa ugeni, njoo bana twende huko. Walam yasalu ahadun minhuma sahibahu, hakuna yoyote katika wawili aliomuuliza mwenzie an shay'in, kunako chochote. Ala qaidati dhiyafati inda al-arab, kawaida ya ugeni, kaida zao za kimila kwa Waarabu. Ukimkaribisha mtu hutakiwi kumuuliza wewe wa wapi, umetoka wapi, unataka nini, mpaka zifike siku tatu. La yusal dhaif an sababi qudumihi, hamuulizi mgeni sababu ya kuja kwake, illa baada thalath, isipokuwa baada ya kupita siku tatu. Falamma asbah, pindi palipoamka asubuhi, ihtamala qirbatuhu, ihtamala qirbatahu, alibeba qirba yake, wazadahu, na zadi yake, chakula chake, ila almasjid, akaenda kazaka, akaenda msikitini, mpaka kishapewa hifadhi ya kulala. Sasa mpaka asubuhi akisha karudi zake kule kule katika Masjid al-Haram. Wa dhalla dhalika al-yawm, ikaendelea siku hiyo, wala yarahu, yani ilimalizika siku hiyo, wala yarahu rasul, hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata amsa, mpaka akafika jioni. Faada ila madjaihi, akarejea katika malazi yake. Famarra bihi Ali, Sayyidina Ali akampitia tena. Faqala, akamwambia, amma ana lirajuli an ya'rifa manzilahu, hivi jamani, haujafika tu muda kwa mtu akajua mahala pake pa kulala, alladhi udhifa bihi biamsi, ambapo alikaribishwa kwapo sehemu hiyo jana. Yani kwa maana kwamba yani hivi, amma ana lirajuli, je, haujafika muda kwa mtu an yarifa, akajua manzilahu, mahala pake pa kushukia pa kulala, alladhi udhifa bihi bil amsi, ambapo amekaribishwa ugeni kwa sehemu hiyo jana, hajajua tu. Fa aqamahu, basi akamsimama naye, akamsimamisha. Fadhahaba mau, akamwambia simama twende. Basi akamsimamisha, akamwambia twende bwana. Fadhahaba mau, akaenda naye. La yasalu wahidu minhuma sahibahu an shay'in hatta idha kana yawm thalith, sawa, mpaka ilipokuwa siku ya tatu. Ada Ali mithlu dhalik, karejea Ali mfano yale yale. Thumma qala lahu Ali, kisha akamwambia ala tuhadithuni, je, ala tuhadithni, je hunisimlii, ma alladhi aqdamaka, ni jambo gani lilokuleta hapa? Qala, akasema bwana, in ataitani ahada wa mithaqa liturshidani fa'altu, ikiwa utanipa ahadi sawa na mafungamano ya kweli kwamba utanipeleka na kuniongoza, basi nitakwambia, nitafanya hivyo. Fafala, basi akafanya hivyo. Fakhabarahu, akamweleza. Qala, akasema fa innahu haqqu wa huwa rasulullah, kwa kweli ni kweli hizo habari ulizozipata, na yeye ni mtume wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Fa idha asbahta, basi utapoamka, fattabi'ni, unifate, fattabi'ni, unifate, fa inni, hakika mimi, in raaitu shay'a akhafuhu alayka, nikiona kitu nachokihofia kwako wewe, kumtu, nitasimama, kaani uriqu almaa, nitajifaa kama vile ninamwaga maji, yani nitajifaa nakojoa. Fa in madaitu, ikiwa nitaendelea na safari, fattabi'ni, nifuate.
Fa inni in raaitu shay'an.
Mimi Saidina Ali nitakuwa mbele, nikiona kitu chochote akhafuhu alaika, ninachohofia kwako wewe, kwa sababu wewe mwenyeji hamna kukutetea hapa, basi mimi kumtu, nitasimama, kaani uriqu almaa, kana kwamba ninamwaga maji, yani kwa maana nakojoa. Fa in madaitu, nikiendelea na safari, fattabi'ni, nifuate. Maana walikuwa wanaenda kwa mtume kwa kujificha ili mtu yote asijue, kwa ni hatari ukionekana unaenda kwa mtume basi umeleta shida. Hata tadkhula madkhali, mpaka uingie sehemu nitaingia mimi. Fafala, akafanya. Fantalaka yatba'u atharahu, akaondoka akifuata athari yake, maana akiwa nyuma yake. Hata dakhala ala nabii wa dakhala maahu, mpaka Sayyidina Ali akaingia kwa mtume na yeye akaingia naye. Fasamia min qawlihi, akasikia kauli za bwana mtume maneno yake. Wa aslama makana, akasimama akaslim pale pale. Faqala alayhi salatu wassalam, faqala lahu nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume akamwambia Abu Dhar, irji ila qaumik, rudi sasa kwa watu wako, fa akhbiruhum, waeleze, hatta yaatiyaka amri, mpaka itapokufikia maelekezo yangu. Qala walladhi nafsi biyadihi, Abu Dhar akasema namwapa yule ambaye nafsi yangu ipo katika ufalme wake, la asrakhanna biha baina dhaharanihim, naenda kupiga kelele kwa hiyo kalima ya la ilaha illa Allah mbele yao au Makuraishi, ili wasikie. Wa kwanza kudhihirisha kauli ya la ilaha illa Allah mbele ya Makuraishi ni huyu bwana. Fakharaja hatta ata almasjida, akatoka paka akafika masjid. Fanada bi'ala sautihi, akanadi kwa sauti yake ya juu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Faqama alqaum, wakasimama jamaa. Fadharabuhu, wakampiga wale makafiri, Hatta adjauhu, mpaka wakamgaragaza chini wakamlaza. Wa ata al-Abbasu, Abasi akaja, fa akabba alayhi, akamuhami, kwa maana akamuinamia, jamani, msimpige msimpige. Waqala, na akasema, wailakum, nye ole wenu, awalastum taalamuna annahu min Ghifari, hivi nyie hamjui kama huyu anatokana na kabila la Ghifari? Wa anna tariqa tijaratikum, na hakika njia ya biashara zenu, ila Sham, kwenda Sham, alaini, kwa hawa, na mnajua, tushasoma ilikuwa upiti kwenye kijiji kama umeshakorofisha shekhe, umedakwa. Sasa bwana, mnajua bwana, misafara yenu yote ya kutoka Sham kwenda Maka mnapita kwa, mnampiga huyu jamaa, mmekwisha. Fa anqadhahu minhum, Saidina Abbas akamuokoa kumtoa katika ile kundi ile jamaa walikuwa wanamtandika, lakini jamaa hakuchoka, akasema lazima nidhihirishe la ilaha illa Allah. Hivyo unaweza kurudi. Tazameni imani ya jamaa. Thumma aada min alghadi, kesho yake tena alirejea asubuhi, limithliha, kwa mfano ule ule. Jamaa tena fadharabuhu, wakamtandika, sawa. Watharu ilayhi, na wakawa wanampa maneno mabaya, maneno makali. Fa akabba al-Abbas alayhi, Saidina Abbas akaja tena akamuhami vile vile. Rawahu al-Bukhari. Wa kana min asdaqi an-nasi qawla, alikuwa ni katika wakweli kwa watu katika kwa maneno. Wa azharihim fi dunya, na huyu bwana alikuwa ni mnyonge wao, yani mwenye kuipa nyongo dunia, ni zahidi wao yani katika kuipa nyongo dunia. Wa min as-sabiqina Sa'id ibn Zaid al-Adawi al-Qurashi, na katika waliotangulia pia ni Sa'id ibn Zaid al-Adawi al-Qurashi, wa zawjuhu Fatima binti al-Khattabi, na mumewe yani na mkewe Fatima binti al-Khattabi, ukhtu Umar, dada yake Saidina Umar, wa Umm al-Fadl Lubaba binti al-Harith al-Hilaliya, sawa, zawju al-Abbas ibn Abd al-Muttalib wa Ubada ibn al-Harith ibn al-Muttalib ibn Hashim ibn ammi Rasulillah, wa Abu Salama Abdullah ibn Abd al-Asad al-Makhzumi al-Qurashi ibn ammati Rasulillah, wa zawjuhu Umm Salama Uthman ibn Madhun al-Jumahi al-Qurashi, akhwahu, na ndugu zake Qudama wa Abdullah wal Arqam ibn Abi al-Arqam al-Makhzumi al-Qurashi. Wa min as-sabiqina al-awwalina, na katika waliotangulia wa mwanzo mwanzo, Khalid ibn Sa'id ibn al-As, Khalid ibn Sa'id ibn al-As ibn Umayya ibn Abd al-Shams al-Umawi al-Qurashi. Kana abuhu sayyid Quraish, babake alikuwa ni bwana katika Makuraishi. Idha atamma lam ya'tammu Quraish, anapofunga kilemba basi hakuna Quraish yoyote anafunga kilemba, ijilala lahu, kwa kumtukuza. Yani akifunga kilemba yeye, kama walikuwa wamefunga vilemba wale Makuraishi wenzake wote wanatoa, sababu hataki kufanana na bwana mkubwa. Sasa bwana mtu mkubwa. Wa kana Khalid ibn Sa'd qad raa fi manami, alikuwa Khalid bin Sa'id qad raa fi manamihi, ameona katika usingizi wake, annahu sayakhau fi hawiya, kwamba yeye atadumbukia katika shimo. Fadrakahu Rasulullah wa khallasahu, mtume akamuwai huyu bwana na akamuokoa mina katika shimo hilo. Fajaa ilai, akaja kwa bwana mtume, waqala, na akasema, ila ma tadu ya Muhammad, ni katika kipi unatulingania ya Muhammad? Qala, mtume akasema, ad'uka ila ibadati llahi wahdahu la sharika lahu, ninakuita na kukulingania katika ibada ya Mwenyezi Mungu mmoja hana mshirika. Cha kwanza ni kukataza shirki, kulingania ibada na kuzuia shirki. Wa antakhla ma anta alayhi, na ujivue katika yale ulionayo, min ibadati hajari, katika ibada ya kuabudu mawe. La yasma'u wala yubsiru wala yabsiru, hayaoni wala yasikii, wala yadhuru wala yanfa, hayadhuru wala yanfaishi. Wal ihsan ila walidayka, na kuwafanyia wema wazazi wako. Wala taktula waladaka khashiyat alfaqr, usiwaui watoto wako kwa kuchelea ufakiri. Wala taqrab alfahisha, na usisogelee, kwa maana usitende uchafu, madhara minha wa mabatana, ulio wazi wazi na uliojificha kujificha. Wa alla taktula nafsa, na usiue nafsi, harama Allahu Sawa, aliharamisha Mwenyezi Mungu katlaha, kuiua nafsi hiyo, illa bilhaqi, isipokuwa pale itapothubutu na yenyewe kuua au kufanya baadhi ya mambo ambayo yanatupelekea na yenyewe iliwe. Wa alla taqraba mala alyatimi, na usisogelee kuitumia mali ya yatima, illa billati hiya ahsan, isipokuwa utaratibu ambao umekubalika kisheria, njia nzuri ambayo hautolaumiwa. Hata bilugha ashuddahu, mpaka atapofikia yatima kumalizia uyatima wake wa bale. Wantufil kaila, na mtekeleze vipimo vya mizani mikubwa wal mizan, na mizani ya kawaida, bilqist, kwa uadilifu. Wa antadila fi qawlika, na ufanye ulingano uadilifu kwenye maneno yako. Walau hakamta ala dhawi qurbaka, walau hata kama unatoa hukumu kwa watu wako wa karibu, angalia usipendelee. Tufia liman ahadta, na utekeleze kwa yule uliomwahidi. Fa aslama radiyallahu anhu, akasilimu. Wa hinaidhin, na zama hizo, ghadhiba alaihi abuhu, baba yake alimkasirikia mno yule bwana mkubwa. Waadhahu, na akamfanyia makero makubwa. Hata manahu alqut, akasema mshenzi wewe, na kuzuia na chakula hamna kupata humu ndani. Unasilimu, unaacha dini ya babu zako. Fansarafa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akaondoka kwenda kwa bwana mtume. Fakana yalzamuhu wa yaishu ma'ahu, akalazimiana na mtume, yani kuambatana naye na akiishi naye. Wayaghibu an abihi, na alikuwa akimkwepa baba yake, fi dhawahi, katika mitaa huko Maka ya Maka. Wa aslama ba'dahu, na alislimu baada yake akhuhu, ndugu yake Amr ibn Said, Amr ibn Said. Wa hakadha, na hivi dakhala haulai al-ashraf, ndio walivyoingia katika dini hii hawa watukufu fi dini al-Islam, katika dini ya Kiislam. Walam yakun ma'a rasulillah saifu yadribu bihi anaqahum, wala kuwa mtume kwamba anapanga ambayo anapiga mashingo yao. Hatta yuti'uhu saghirin, ili waweze kumtii wakiwa wadogo, wamenyenyekea, wamedhalilika. Hapana, kuna watu wanasema Uislamu umeenea kwa mapanga, sio maneno ya kweli yale. Sawa? Hapana kabisa. Waliingia wenyewe katika uzuri wa maneno. Tizama maneno aliyosema hapo, aduka ila ibadatillah wahdahu la sharika lahu. Yani hiyo ndio Uislamu ulikuwa unalingania. Kwa mtu anaangalia Uislamu anaupenda mwenyewe. Walaisa maahu, na hakuna pamoja yake bwana mtume ma ambacho yurhabu fihi, sawa, kinachopendezwa ndani yake, hata yatruka haulai aludhama abaahum, mpaka hawa watukufu katika watoto watukufu waache baba zao waje kwa bwana mtume. Mtume alikuwa hana kitu kinachopendwa kwake, labda tuseme labda na mali au vipi? Hapana, dini tu. Wadhawi tharwati minhum, na wale wenye utajiri miongoni mwao, lakini wayatabau rasula liyakulu wadhawi tharwata minhum, na wale walio matajiri miongoni mwao, wayatabau rasula, alafu ndo tuseme kwamba wamfuate mtume liyakulu min fadli mali, wale kutokana na ubora na ziada ya mali yake. Mtume alikuwa hana pesa wala nini, sasa alikuwa kawaida. Bal kana kathira minhum, bali kwa wengi miongoni mwao wasia tharwa, ndio wenye utajiri mkubwa, akthara minkum, kuliko mtume swalla sallam. Sawa bwana, lakini walifuata ka Abi Bakar wa Uthman wa Khalid bin Said wa ghairihim walladhina tabauhu min almawali, na wale ambao waliomfuata katika watumwa, ikhtaru aladha, walichagua kuteseka, maudhi, waljui, njaa, walmashaqatu, na mashaka mbalimbali, ma tibai rasuli, lakini wenyewe wako pamoja kumfuata nani? Bihaithu law tabau saadatuhum, la kwa namna ambayo kama wangeamua kufuata wale watukufu wao, lakanu fi hadhihi dunya ahda, wangelikuwa katika dunia hii watulivu. Sawa, si ndivyo? Balan, watulivu, yani wa akili, yani kwa mambo yao yote hapo sawa. Wa anama aisha, na maisha yaliyokuwa bora. Allahumma laysa dhalika illa min hidayatillah, tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kweli hakuna katika hayo yote isipokuwa ilikuwa ni mwongozo tu wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Sawa sawa. Wasuturi anwari din, na kuenea kuzagaa kwa ile nuru ya Uislamu ya dini, alaihim, juu yao, hata adraku ma huma alayhi min ad-dalala, sawa, mpaka wakatambua yale waliokuwa nayo katika upotofu, kwamba sisi tulikuwa katika ushenzi.
Wama alayhi rasulullah min alhuda, na wakatambua yale walionayo mtume juu yake katika na uongofu, wakaona wafate haki, waachane na mpango wa batil. Inshallah tutakuja kuanza aljahru bitabilighi. Sawa bwana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.